Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Algeria, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa Simba sambamba na Constantine katika kundi A, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kuhitimisha ile ratiba ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club na CS Constantine tayari wameshafuzu kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini vita iliyopo kati ya Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Constantine ni nani ambaye atakwenda kumaliza katika nafasi ya kwanza, kwa sababu ukiuangalia msimamo wa kundi la Simba kundi A, basi kwa upande mwingine anayeongoza kwa sasa ni CS Constantine ambaye amecheza mechi 5 akishinda michezo 4 akipoteza mchezo mmoja. Constantine wamefunga mabao 12 na wao kuruhusu mabao 4 wakiwa na alama 12 kileleni mwa msimamo wa kundi A. Lakini mnyama Simba Sports Club yupo katika nafasi ya pili. Simba amecheza michezo mitano, katika michezo yake mitano ameshinda michezo mitatu akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 6 na wao kuruhusu mabao 4 wakiwa na alama 10 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi A. Kwa hiyo tunaona msimamo jinsi ambavyo ulivyo kwa sasa. Simba yupo katika nafasi ya pili akiwa na alama 10, anayeongoza ni Constantine mwenye alama 12. Kwa hiyo Simba anahitaji kuhitimisha mchezo wake wa mwisho kwa kuushinda ili aweze kupata alama 13, ambapo alama hizi zitamfanya Simba Sports Club kukaa kileleni mwa msimamo wa ili kundi A. Faida ambayo Simba wataipata kwa kumaliza kileleni mwa msimamo wa kundi A, basi atakwenda kukutana na mpinzani ambaye amemaliza nafasi ya pili kutoka katika kundi B, kundi C ama kundi D. Na faida nyingine ambayo Simba wataipata ni kwamba mechi yao ya kwanza wataanzia ugenini, kisha watakuja kumalizia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea robo finali. Ndio maana mnyama Simba mechi hii ameweza kuipa uzito mkubwa kwa sababu ni mechi ambayo Simba wanahitaji kuongoza kundi hili A. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha mnyama Simba na klabu ya soka ya CS Constantine wamekutana mara moja. Simba Sports Club alifungwa mabao 2-1. Kwa hiyo mnyama Simba anakwenda kukutana kwa mara ya pili na klabu ya soka ya CS Constantine. Kuelekea katika mchezo huu, kama ni mshabiki wa Simba unaamini mnyama Simba atakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu, like video yetu alafu tuambie kwenye comment section wewe unaitakia ushindi wa magoli mangapi klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kubadilisha ratiba ya mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine. Hapo awali mchezo huu ulipangwa kuchezwa siku ya Jumapili, yani tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2025 sambamba na mashabiki wa klabu ya soka Simba. Sasa kutokana na fujo ambazo Simba waliweza kuzifanya katika mchezo uliochezwa Disemba 15 mwaka 2024 dhidi ya Sfaxien kutokea katika nchi ya Algeria, basi Simba wameweza kufungiwa kuto kuingiza mashabiki kuelekea katika mchezo dhidi ya CS Constantine, na Simba wameweza kutozwa fine ya milioni 101 kutokana na uharibifu ambao waliweza kufanya katika mechi dhidi ya Sfaxien. Kwa hiyo mchezo huu upo pale pale siku ya Jumapili, lakini kwa mujibu wa ratiba hautochezwa na mashabiki. Kwa tunaona Simba wanaelekea katika mchezo wao bila sapoti ya mashabiki. Kumbuka mashabiki ni miongoni mwa watu ambao wanachagiza ama wanafanya kuchochea wachezaji waweze kucheza vizuri. Kwa upande mwingine ili ni pigo kubwa kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini ratiba iko pale pale. Mnyama Simba anakwenda kucheza majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa bila mashabiki. Nini maoni, nini mtazamo mara baada ya ratiba hii kubadilishwa? Je, kwa upande wako wewe unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa magoli mangapi?